Sura ya pili na mstari wa 38 inasema Petro alipohubiri Injili, anasema watu wale wakasikia, wakachoma mioyo yao, wakatufanyeje Bwana wetu? Akasema tubuni, mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo ili mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mpate kipawa cha Mungu. Kwa hiyo akasema tubuni. Jambo la kwanza lazima mtu atubu, lazima mtu akiri Yesu, akiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Akishakiri ndipo akasema akabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Kwa ubatizo kwa jina la Yesu ni ubatizo sahihi, ndio ambao mitume walibatiza, ndio ambao watakatifu wa kwanza walibatiza, walibatiza watu wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tukasoma pia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 8, Filipo alipoenda Samaria akahubiri Injili, anasema watu wale walipokubali Injili wakampokea Yesu wakabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Pia tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 48. Petro alipoenda kwenye nyumba ya Kornelio, alipoitwa nyumba ya Kornelio, Petro akafika akahubiri, wakajaa Roho Mtakatifu, akasema nini kinazuia watu wasibatizwe? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia haikuishia hapo.
Amen.
Paulo mtume, tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Paulo mtume naye anasema alipokuwa akihubiri akakutana na watu kadha wa kadha, akawaambia mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakasema hata kumsikia kwamba yupo. Sasa mlibatizwa ubatizo gani? Akasema ubatizo wa Yohana. Akasema Yohana alibatiza ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye, ni kama namna ya kuokoka. Walikuwa wanamiamini mioyo yao kumpokea Yesu, ubatizo wa toba. Lakini sasa wanasema wakakubali, wakaamini, wakabatizwa mara ya pili. Kwa kubatizwa mara mbili si dhambi. Kama ulibatizwa ubatizo wa Yohana, ulibatizwa ubatizo labda wa maji madogo, wengine walipozaliwa wakabatizwa ubatizo wa maji madogo, huo sio ubatizo, walinawishwa maji madogo. Maana ubatizo ni baptism, zamisha, ni kitu ambacho unakizamisha, na Yesu aliyapata maji. Amen. Kwa tunaona kwamba wakabatizwa tena kwa jina la Yesu. Mitume sura ya 19 mstari ule wa 3 mpaka ule wa 7. Kwa tunaona wakabatizwa tena. Kwa mara ya pili sio dhambi. Kwa kuna umuhimu. Lakini kasema ubatizo maana yake nini? Una kazi gani kwa muamini? Jambo la kwanza tukasema ubatizo ni kufa. Tunaamini kufa kwa Kristo. Atulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Warumi sura ya 6. Soma Warumi sura ya 6 anasema kwa kuwa tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo, katika huo tukafufuliwa pamoja naye. Kwa hiyo ubatizo, jambo la kwanza unafanya ni kuzikwa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja naye. Unaenda kuzikwa, kuzikwa maana ni kuzika utu wa kale na kufa yale laana. Kwa hiyo ndani yako unapoenda kama Mungu leo nazika utu wa kale. Amen. Na kuvaa utu upya. Bwana asifiwe sana. Unaenda kuzika utu wa kale na kuvaa utu upya. Kwa ubatizo ni kufa na Kristo, ni kufa, tunazikwa kwa njia ya Kristo. Wale wote waliobatizwa katika Kristo Yesu wameusulubisha mwili. Simuona wale wote waliobatizwa katika Kristo Yesu, waliokufa katika Kristo, waliobatizwa kwa jina la Yesu, hao ndio waliozika utu wa kale na kuvaa utu upya. Lakini jambo la pili nikasema ubatizo ni kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua Yesu katika wafu. Wakolosai 2:12 anasema kwa kuwa wote waliobatizwa katika Kristo Yesu walikufa pamoja na Kristo kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyowafufua katika wafu. Kwa hiyo unapokuwa naziamini kwamba siku moja na mimi nikifa nitafufuliwa tena, nitakuwa hai tena, au ikitokea unyakuo nitanyakuliwa tena. Amen. Kwa tunaamini ni kuamini kwamba Yesu alimfufua katika wafu, ni kuamini kwamba Mungu alimtoa katika wafu. Ni muhimu sana. Ubatizo na kazi kubwa, unaamini nguvu za Kristo, unakufa na yeye, unafufuka. Ni tendo la dakika chache, ni sekunde chache tu ambalo unaenda unakufa na yeye na unafufuka pamoja na yeye pia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikasema ubatizo ni kutimiza haki yote. Huwezi kuwa umeokoka hujabatizwa, ni uongo. Ikiwa umeokoka wewe ni mtoto wa Mungu, ubatizo ni wa lazima. Ndio maana Petro akaamuru wabatizwe. Watu wote waliompokea maisha lazima ubatizwe kwa maji mengi, sio maji machache, kwa maji mengi. Biblia inasema Yesu akatoka Galilaya kama hapa na Chalinze kwa mguu akiyafuata maji Yordani. Anasema Yesu akatoka Galilaya mpaka Yordani ili abatizwe. Afu Yohana akataka mzuie. Maaskofu wanawazuia watu, wachungaji wanawazuia watu, viongozi wanawazuia watu.
Lakini Yohana Yesu akamwambia, we kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itu. Neno itu maanake ni wingi. Amen. Angesema ndivyo hii ni pasavyo. Hawakuja kina Yesu kubatizwa, alikuja Yesu kubatizwa, alikuwa mmoja. Kwa nini anasema itupasavyo? Alisema alijua mimi ndimi njia, kweli, kwa kila mfuasi wangu lazima afuate. Ndio maana alipozaliwa aliwekwa wakfu. Nini? Akionesha mtoto mdogo abatizwi, anawekwa wakfu. Yesu alipozaliwa, zilipotimia siku za kutakasika kwake, akapelekwa hekaluni, akaenda akawekwa wakfu. Alipokuwa mtu mzima sasa, amen, ili kabla ya kuanza kazi akaenda kubatizwa. Baada ya kutoka kubatizwa, asema alipojaa Roho Mtakatifu, ndipo Roho anamuongoza kwenda nyikani, aenda kafunge, alafu aanze kuhubiri Injili. Unaweza kuona kwa tukaona ubatizo ni jambo la muhimu sana. Ubatizo ni kitu cha thamani na cha muhimu sana. Kwa ni kutimiza haki yote. Ukishaokoka lazima utimize. Je, umeokoka wewe? Ndio. Umetimiza haki yote? Amen. Amen. Lazima utimize haki yote. Lakini baada ya hapo kuna mafundisho ya Roho Mtakatifu, kujazwa Roho nini? Mtakatifu, ambaye hajajazwa. Kuna umuhimu kwa sababu tumesema, alisema viko watatu washuhudiao duniani. Kuna wa kwanza wa Yohana sura ya 5 anasema maji, Roho na damu. Maanake damu ya Yesu lazima uokoke ikusafishe, alafu ujaze Roho Mtakatifu, alafu maji ni shahidi, ubatizo kwa maji mengi. Kwa hivi vitatu ndio vinaushuhudia duniani. Lazima mtu huyo ameokoka, ameoshwa na damu ya Yesu, lakini pia amejazwa Roho Mtakatifu, lakini pia amebatizwa kwa maji mengi. Amen. Maana hao ni ushahidi mwingine. Kwa tunaona ambavyo, lakini pia anasema kwenye Wagalatia, Galatia 3:27 anasema sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tumemvaa Kristo. Kwa faida nyingine ya kubatizwa kwa jina la Yesu, unamvaa Kristo. Sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tumemvaa Kristo. Wagalatia 3:27, tumemvaa nani? Kristo. Kunaenda kumvaa Kristo. Haleluya. Anaingia ndani yako. Unasema kwenye ile Wakorintho wa pili 7:17, 5:17 anasema wote. Kwa nini nazungumza hapo? Anasema tumeuzika, kwa maana kila anayemwamini Kristo amefanyika kiumbe kipya. Ya kale imefanya nini? Sasa amekuwa kwa tunapoingia unaenda kuyazika ya kale, anatoka sala mpya, anatoka ana mpya, anatoka mtu mpya. Haleluya, Bwana Yesu. Kwa haya ni mambo ya muhimu sana. Kwa nini tunabatizwa kwa jina la Yesu na faida zake. Ona ambaye mtu hajabatizwa na hizo faida zote hana, amekosa hizo faida zote, hajakaa ndani ya Kristo, hajafa na Kristo, hajathibitisha kwamba yeye ni wa Kristo, kwa sababu amemkataa kuto kubatizwa. Kwa hiyo hili tendo ni la muhimu sana ambalo tunatakiwa kubatiza. Jana nimefundisha na ninaamini ulikuwepo, ambao hawakuwepo nimeona pia nipitie niweze kufahamu. Lakini jambo lingine, unapoenda kubatizwa lazima moyo wako utamani kwamba Mungu naenda kuuzika utu wa kale, lakini usiogope, utaenda kwenye maji na hatuingia mbali sana sababu ya watu wengi. Tutaenda mahali ambapo maji yatakuwa karibu, na ili kufanya utakaa chini, utanyosha miguu yako, alafu utashika. Unaona kwa nini? Kwa sababu unapoenda hivi maji yakaingia. Kwa kazi yako ni kushika dakika chache pa, yaani wala sekunde wala ishi. Amen. Kwa hiyo ndio maana unaona?
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo utashika pua yako hap, alafu hap, hap. Amen. Kwa hiyo ukishashika, mimi kazi yangu nakubatiza kwa jina la Yesu. Amen. Lakini la pili, jina. Kama unataka kubadilisha jina, naamini.